Na changamoto kubwa sana ambayo naiona siku hizi kwa wajasiriamali wengi wanaotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya biashara. Wengi nafikiri wanaamini kwamba njia pekee ya kukuza biashara zao ni kuposti mara nyingi zaidi bidhaa zao. Lakini uhalisia ni kwamba kila content ambayo utaiweka kwenye mtandao ya kijamii, kama ni kweli uko serious na kufanya biashara, ni lazima iwe imelenga kuachieve lengo fulani. Ndio maana kwenye session iliyopita nilikupitisha kwenye steps kadhaa za social media marketing. Na step ya kwanza nilizungumzia issue ya kuweka malengo. Kwa hiyo leo nitaendeleza hapo, nitaenda kukuonyesha namna ya kuweza kuseti malengo na nitaenda kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukatumia hayo malengo wakati wa kutengeneza content zako ambazo utakuwa unaziposti kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa yako malengo ya namna tofauti. Malengo hayo ni kama pengine kuongeza brand awareness au pengine kuongeza engagement kwa maana interaction ya wateja wako na bidhaa yako kupitia huo mtandao ya kijamii, au pengine kuongeza idadi ya wateja kwa maana customer base, au pengine kuongeza mauzo na kadhalika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni lazima tuzingatie kwamba haya malengo utakayoyaweka ni lazima yawe yana sifa kadhaa ambazo ni za msingi sana. Ni lazima haya malengo yawe smart, kwa maana yawe very specific, uwe very specific kujua nini unataka kuachieve. Lakini vile vile yawe yanaweza kupimika, eh? Lakini vile vile yawe ni achievable, yawe ni realistic. Usituletee usije ukaset malengo ambayo ni haya exist, hayalandani na uwezo wako, hayalandani na ukubwa pengine wa biashara yako. Na kitu kingine lazima uzingatie muda. Kila malengo lazima yawe yana muda maalum wa kuweza kuyatekeleza. Lakini kwa wale ambao maybe ndo wanaanza biashara kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana biashara yao au bidhaa zao hazifahamiki sana katika ulimwengu wa kibiashara, ningeweza kushauri wa focus kwenye hivi vitu viwili. Wa focus kwenye kukuza awareness ya brand zao na wa focus kwenye kutengeneza engagement ya bidhaa zao kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa nitaenda kukupitisha kidogo kwenye haya malengo makuu mawili. Kwa mfano, ikiwa unataka kuongeza brand awareness au kuongeza engagement, kwa maana interaction kati yako wewe na wateja wako kwa kutumia hii mitandao ya kijamii, ni rahisi sana. Uzuri siku hizi hii mitandao ya kijamii ina tool maalum ambayo inakupa analytics, inakupa statistics ambazo utakuwa una track kuona kama unafanikiwa au haufanikiwi. So kwa mfano labda umeweka haya malengo ya kuongeza brand awareness. Kuna kitu unaweza ukaanza kutrack kinaitwa post reach, kwamba kwa kiasi gani maybe posts zako unazozitengeneza zinawafikia, ni watu wangapi wanafikiwa. Ambapo hapo unaweza ukaangalia followership, ni watu wangapi wanakufollow. Unaweza ukaangalia watu wangapi wanakutag. Unaweza ukaangalia watu wangapi wanashare maybe content zako. Na vile vile kwenye upande wa profile unaweza ukaangalia profile clicks, ni watu wangapi let's say wana visit profile yako, eh? Kwa hiyo kwa kupitia hizo kind of statistics kwenye mambo ya followership, impression, mentions and tags, shares and so on, unaweza kujua kwa kiasi gani sasa biashara yako imeanza kufahamika kwa watu kadhaa. Lakini vile vile kama unalenga kuongeza engagement, ni lazima uwe una track metrics za likes, kuona ni watu wangapi wana like post zako. Sasa mara nyingi likes zina define kiasi gani watu wamependa ulichokipost. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kama umeona kuna post fulani imereceive likes nyingi, manake jaribu kuitathmini kuona namna gani pengine unaweza ukatembea kwenye hiyo njia, kwenye hiyo design ya hiyo post uweze kuitumia hapo kwa baadaye, manake tayari inaonyesha kwamba watu wengi wanaipenda hiyo nini, hiyo Hiyo type of content imekuwa shared. Metric nyingine lazima uangalie comments, ni watu wangapi wanatoa maoni yao kwenye ile comment section, watu wangapi wana comment, watu wangapi wana share post yako au wana repost au wana retweet. Kama huwa una post mambo ya ratings na reviews, lazima uangalie, je, ni watu wangapi wana review bidhaa yako, wana provide maybe feedback ya namna gani. Ukifocus kwenye hizi malengo mawili, kwenye haya malengo mawili yatakurahisishia sana, kwa sababu kadri unavyozidi kutengeneza awareness ndivyo ambavyo utaenda kustimulate engagement, na kadri ambavyo utastimulate engagement ndivyo ambavyo utafanya awareness ya bidhaa yako izidi kuwa kubwa. Sasa kwa leo naomba niishie hapa, lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Kama hauja follow, tafadhali naomba ufollow na karibisha wengine waje watufollow, lakini kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ufanye hivyo ili uendelee kupata hizi tips za social media marketing bure kabisa.